Kumbuka mtazamaji, unaweza ukafuatilia matangazo haya kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke ama ukwende kwenye Facebook, Twitter na vilevile YouTube at KBC Channel 1. Tuvuke mipaka tuelekee kaunti ya Isiolo ambapo wakazi wa kambi Asharif katika wadi ya Wabera kaunti ya Isiolo wameelezea kubaguliwa katika kupokea huduma mbalimbali za serikali. Kulingana na wakazi hao waliokuwa na hasira, huduma kama zile za kupokea vitambulisho vya kitaifa imekuwa vigumu kuzipata, hali ambayo imezuia vijana kutoka jamii hiyo kujisajili wakati wa shughuli inaendelea ya kuwasajili kama wapiga kura.
Wakazi walisema upokeaji huduma za serikali umekuwa changamoto ambayo inaathiri maisha yao.
Watoto yetu wajawahi pata basi, hakuna huduma yote sisi tunapatanga.
Aidha, wakazi hao walilalamikia hali duni ya barabara katika kijiji hicho, wakisema hali hiyo imesababishwa na utepetevu wa viongozi wa eneo hilo. Wakiongozwa na Daira Mohamed, wakazi hao walilalamika kwamba vijiji jirani vina barabara nzuri, wakiongeza kusema kwamba kijiji chao kimepuuzwa. Wakazi hao wanasema barabara duni zimeathiri maisha yao kwa upokeaji huduma kama zile za afya.
Nyata yetu nyumba ikichomeka inaungua tu hivyo, hakuna mali zimamoto inaingia. Mtu akikufa magonjeka, ambulance hakuna mahali inaingia. Tuko na pia walemavu, mvua ikinyesha kidogo hakuna vile tunaweza wapeleka. Kuna mama juzi amejifungua kwa barabara kwa sababu hakuna gari mahali itaingia.
Sasa wanawahimiza viongozi waliochaguliwa katika eneo hilo kuingilia kati swala hilo ili kuwaokolea matatizo yanayowakumba.
Sisi tunataka wa kiongozi wakuje kwetu waone shida yetu, watufanyie barabara.